Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto. Tupo na Team Zari pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto. Team Zari kama tunavyojua kazi yao ni kuhate. Kazi yao wenyewe ni kuhate na ni kuyachukia ma ex wote ambao kupita kwa Diamond Platnumz. Na sio tu ambao walisha kupita, hata yule ambaye anatarajia kuja kwa Diamond. Ukishaingia tu kwa Diamond utaanza kuchukiwa na Team Zari kwa sababu wenyewe sio wanataka Diamond awe single, Kwa sababu kama Tanasha Donna Oketch alikuwa ni mdada fulani ambaye alikuwa hana, sijawahi kusikia na ugomvi na Tanasha na Zari the Boss Lady. Lakini siku hizi Tanasha Donna Oketch amekuwa ni mtu wa kumuongea vitu kama vile. Lakini mimi naamini kama ingekuwa ni watu wa mngekuwa mnamuongea Hamisa, mngekuwa mnamuongea na Wema Sepetu kidogo, au ndo washawahi kuonekana wakiwa na beef vitu kama vile maneno maneno ya hapa na pale. Lakini kama Tanasha Donna Oketch ni dada fulani ambaye hajawahi kuonekana na kwaro yoyote na mwanadada Zari the Boss Lady. Lakini timu yake yenyewe huwa kila siku inamwataki, inamwandama kwa maneno, si ni nini, imeende karudi, kitu ambacho sio kizuri kiukweli. Sasa leo bana, sijui ametoa wapi video maskini, video ya kitambo sana, inaonekana ni ya kitambo sana kwa sababu wengine wanasema kwamba hii video ni kipindi kile mwanadada Hamisa Mobetto yuko na Majizo ya kitambo manake, na kipindi hicho hata Elizabeth Michael alikuwa hajaingilia kati mahusiano yao, mahusiano ya yani yeye kuwa na Majizo, unajua zile. Kwa hiyo tunasema kwamba Elizabeth Michael alimnyang'anya, yani yeye alichukua nafasi, yani kwa mfano tuchukue kama Zari alivyofanyiwa na Hamisa Mobetto. Elizabeth Michael aliingia kati akajikuta Hamisa anakosa nafasi. Huenda Hamisa alikuwa anafikiriaga one day atakuja kuwa na Majizo, lakini Elizabeth Michael alipoingia kati hapa akajikuta hiyo nafasi anaikosa. Hebu tuangalie video ambayo ameweza kuiposti ya mwanadada Hamisa Mobetto ya kitambo sana akiwa anaimba imba vitu kama vile, na timu zao akaja kurusha vidongo.
Kumbe moyo na nafsi vinakwazana, na sitaki moyo kupenda tena, mwili umekufa ganzi, maumivu mwili mzima. Kumbuka ya kumbe moyo na nafsi vinakwazana, na sitaki moyo kupenda tena, mwili umekufa ganzi, maumivu mwili mzima. Kumbuka ya.
Kama unataka kuangalia video, huyu hapa kaja kusema kwamba da, nimenyosha mikono. Huyu mwanamke ameanza kudanga zamani sana. Sasa jamani, hapo anadanga wapi wakati alikuwa tu anaimba zake, enjoy muziki mzuri. Sasa hapo anasema kwamba anadanga. Anasema kwamba because Zari was once a musician, na yeye akaamua kuwa anaimba. Kwamba because Zari was once a musician, na yeye pia akaamua kuanza kuwa anaimba. Anasema kwamba yani unamkubali sana, sema hujajua jinsi ya kumkimbia Zari. Anasema kwamba huyu ni anaitwa Sweet Ray, Sweet underscore Ray 3, anasema kwamba yani wewe unamkubali sana Hamisa Mobetto, sema tu haujajua jinsi ya kumkimbia Zari, afu akacheka. Wewe akasema kwamba zingatia TNT kwanza. Wanasema kwamba nope, hata Pugi aende wapi huwa hapendezi kabisa, muone alivyo jamani. Kwamba hata Pugi aende wapi avae nini hapendezi kabisa. Wanasema kwamba weka picha zako tukuone unavyopendeza. Huyu ni mwanadada fulani ambaye amejitokeza kwa anamtetea Hamisa Mobetto, inaonekana ni shabiki yake na Hamisa Mobetto. Yeah, of course. Kwa sababu unajua Team Zari wanamuongeaga sana Hamisa Mobetto, lakini Hamisa asive na kama miaka miwili mitatu hivi hana skendo yoyote na Zari the Boss Lady, hajawahi kumuongelea vibaya, hajawahi kumjibu chochote, lakini timu yake sasa, timu yake ndio inakuwa ni ya moto zaidi. Yaani kila siku wana matukio mapya, kila siku wana matukio mapya. Huyu anasema kwamba akae tu huyu Pugi hana issue yoyote. Anasema kama that voice jamani, ka hiyo sauti jamani, mimi sijaielewa. Au nyewe mmeielewa ndugu zangu, tujuzane. Mimi kwangu kwa kweli sijaielewa. Ni Team Zari hao. Anasema kwamba I'm very, very pretty dear. Anasema kwamba I'm very very pretty dear. Oh, anasema kwamba sight of this one makes me fume. Anasema kwamba is this an old video au ni ya sasa hivi? Hii ni ya zamani jamani, ni ya kitambo sana. Kuna mtu amesema kwamba hii video ilikuwa ni kabla ya Elizabeth Michael kuchukua nafasi ya Hamisa Mobetto kwa Majizo. Kwa maana yake ni ya zamani sana. Huenda hata palikuwa Hata Fantasy hajamzaa. Onda hapa alikuwa sababu hapo kanaonekana kabisa alikuwa bado kadogo kadogo. Hata kama alikuwa basi hata kama alikuwa ameshazaa mtoto wa kwanza, basi alikuwa bado ni mdogo sana Fantasy. Kwa sababu unaona Hamisa mwenyewe bado kabisa, bado kadogo, vitu kama hivyo. Bado karembo, yani kako form 6 hapa. Katoto kazuri nini, kamekaa poa, kamenyoka kama rula. Huyu anasema kwamba she actually looks double cute without makeup. Unaona hapo amejitokeza sana timu Hamisa wanamsifia mbele ya hawa mashabiki wa Zari the Boss Lady. Kuna usalama kweli? Anasema kwamba she is actually looks double cute without makeup. Anasema kwamba wow, she's so good. Yaani wanajitokeza kabisa wanamsifia leo. Kuna nini namna gani hapa leo? Anasema kwamba before filters, kabla ya filters alikuwa hivyo. Na huyo anasema kwamba lakini alikuwa anaonekana mzuri. Anasema kwamba kama mjusi jamani, haya ni mwanamke anakera chefu. Huyo anasema kwamba huyu ni nani kwani mimi wala sijamuelewa. Huyu ni nani jamani, mbona mimi sijamuelewa? Kweli hujamuelewa? Haujamuelewa, huyu ni Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto mzazi mwenzie na Simba, mzazi mwenzie na Diamond Platnumz. Wewe unasemaje? Huyu anasema kwamba Zari Nation hiyo sauti sasa jamani, mimi sijaielewa kabisa. Yaani Pugi anateseka. Yaani Pugi hajawahi kuwa salama hata siku moja. Pugi hajawahi kunyoka hata siku moja. Okay, anasema kwamba sema kwamba da ise, haya maisha yanaenda kasi kweli. Hii ilikuwa ni mwaka gani jamani? Nataka nijue mimi. Hii ilikuwa ni mwaka gani? Nataka nijue mimi. Ilikuwa ni lini hii? Ilikuwa ni wapi? Sehemu gani na kwa nani? Nani alikuwepo? Anataka ajue. Anasema kwamba da ise, mambo ni moto. Huyu ni Hamisa Mobetto au ni nani? Mbona mambo imevurugika? Anasema kwamba mimi napenda tu sana mimi napenda sana mnavyompa promotion Hamisa wetu. Mimi napenda mnavyompa promotion Hamisa wetu. Yuko busy kabisa na mambo yake. Yuko busy kabisa na mambo yake na hana shobo na mtu yeyote. Nyie mnaona wivu, mnaumia sana. Endeleeni kuteseka, lakini ukweli ni kwamba Hamisa mtamweza. Wewe unaongea maneno haya kwenye page ya Team Zari, hakika utakipata unachokitafuta, kwa sababu hawa watu hawanaga jambo dogo, watakublock, watakutukana pia. Huyu anasema kwamba kiukweli maisha yanaenda kasi sana. Huyu ni Pugi kabla ya surgery. Sasa hivi ameshakuwa ovyo ovyo na hajawahi atakuwa mzuri toka zamani. Ona mashavu yalivyo. Jamani, mashavu yamefanya nini? Watu haters mna hate sana, yani mnachukia, mnachukia vitu ambavyo sometimes hata sio vizuri. Unajua tumeagizwa upendo. Tumeambiwa tupendane, tuishi kwa kupendana, umthamini mwenzako na wewe pia utathaminiwa. Ukimdharau mwenzako, wewe pia utadharauliwa. Kwa hiyo tukiishi kwa kupendana, ukam appreciate kila mtu fresh tu maisha, kwa sababu mistakes waga zipo. Kama Hamisa ashafanya kosa, sometimes naye pia alikuwa anatamani kuwa na mtu kama yule labda Diamond, anatamani kuwa na jina kubwa, ndio maana akaforce mimi niingie huku. Anakuta kweli anampenda kutoka moyoni, umeona, anampenda kabisa mwanaume, anampenda, nifanyeje sasa? Na dini niruhusu mimi Muislamu naweza nikawa leo mke wa pili. That's why akawa anakomaa kumpata Diamond Platnumz. Sio kosa lake, ni hisia na moyo wake. Sijui una maoni gani, dondosha comment section nayo, lakini kama ndo mara ya kwanza, tukutane baadaye, endapo Mola akijalia.